Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, na karibu kwenye mahojiano moja kwa moja kuhusu lishe bora, na kumbuka makala maalum Afya Yetu Jukumu Letu, nikisimamia kwa niaba yake Geoffrey Omare. Ni bila shaka tuwakaribisha wageni wetu watuelezee wametoka wapi, wana nini siku ya leo. Karibuni sana. Naomba mjitambulishe.
Haya, kwa majina naitwa Kezia Nyokabi. Mimi ni mtaalamu wa lishe bora. Tuko pamoja na my colleague atajitambulisha. Tunafanya kazi Maria Immaculata Hospital, iko Gitanga Road. Yes.
Karibu sana.
Haya, kwa majina naitwa Betty Maina. Mimi ni mtaalamu wa afya kuhusiana na wamama wajawazito na pia kuwasaidia wakati wanapojifungua. Nimefurahi sana kuwa hapa, nafanya kazi pale Maria Hospital, iko Gitanga Road, Lavington. Naam.
Na bila shaka ni maswala ambayo kawaida ina maswali mengi na pia mambo mengi, na kwamba umesema wewe ni mtaalamu wa lishe bora kwa wajawazito pia washughulikia. Labda tukianza tu tukifafanua lishe bora ni nini?
Lishe bora ni sana sana tukiongelelea, kwa sababu topic ya leo ni mama mjamzito. Tunapaswa kujaribu kumwelezea kwamba anafaa kukula ile chakula ambaye iko nutrient dense. Kwa nutrient dense namaanisha tuko na variety of foods. Na hizo variety of foods tunazijua kwa wingi, maybe nitapitia kidogo. Tuko na zile carbohydrates ambazo zinatupatia kutupatia nguvu. Chakula kama mchele, ugali, umezoea chapati, hiyo inaweza Pilau.
Na pilau.
Hiyo nayo inakusaidia sana sana, hiyo mchele inakusaidia kukuongeza nguvu. Tuko na pia proteini, kuna animal na plant protein. Plant protein tumezijua sana kwa cereal shop. Ukienda unaona maragwe, utaona lentils, kamande, utaona njugu, hizo proteins. So, ziko kwa wingi. Pia tuko na animal proteins. Hizi ni kama nyama, kuku, tuko na fish, mayai, dairy products kama maziwa, mala, matunda na mboga kwa wingi. Unapokula haya yote pamoja kila siku, itakusaidia kwa kukukinga kama kwa sababu unapokuwa mjamzito there is low immunity. So itakusaidia kukukinga kwa magonjwa, itasaidia pia wewe na mtoto wako mtakuwa sawa, na pia ikifika wakati wa kuzaa utaweza kuzaa vizuri kwa sababu umeweza kujikinga, mwili yako imekuwa vizuri. Yes.
Wajua swali langu sasa kwa niaba ya wale labda hawana uwezo wa kupata lishe bora.
Yes.
Tukiangalia labda wale mama wa mashinani ama wale wako sijui wapi, yule ambaye hata hajui lishe bora ni nini, hajui matunda, vyakula ambavyo umevitaja. Kwa wale sasa tuwasema nini?
Kwa wao tunasema sana sana tuende na seasonal. Tuseme kama ni matunda. Tukiangalia Wale hawana.
Tunaongelea wale hawana. Kuna wale hawajui matunda ni nini. Tukienda kule upande wa Northeastern labda. Chakula chao ni nyama pekee, maziwa pekee, hawana chakula kingine. Labda tukiangalia hawa sasa.
Kwa hao tunaweza sema number one ni wakule kenye watapata. Tunaweza anza na hayo. Kenye kiko uweze kukikula, uikule vizuri, uipike vizuri. Jambo lingine pia ni pia ukienda clinic utaweza kuelezewa. Ndio maana unapokuwa mjamzito ni muhimu kuanza clinic kwa sababu pia kuna zile supplements zenye wanapatiwa.
Wajua, labda nikirejea kwako, wajua wale tunaongelea, labda tunazungumzia wale labda hawajabatika labda kwenda kuhudhuria hata kliniki nini tunaongelea. Labda najua hii inazungumzia labda watu fulani hasa wa mjini, lakini tukiweka kwenye kitengo fulani, sijui tuwahitaji, kuna wale hawahudhurii hospitali wakati wanapokuwa na mjamzito na hawapati chakula. Wale sasa.
Ni kwako.
Sasa kwa watu kama wale unapata kuwa serikali huwa inakuja kwa jumla iweze kuwasaidia. Sababu wengine utapata kwa mashamba zao hawawezi hata lima. Kuna zile floods. Hawawezi pata, kama vile mwenzangu anasema, kama ni chakula ya iron, hata mboga, spinach hawawezi lima pale. Unless labda wakuja wapewe chakula, unless sasa wakuja wapewe zile supplements, wengine unapata serikali inapatiana bure. Ukienda kwa zile tunaziitanga marginalized, unapata vitu kama IFAS, zingine hazilipishwi. Hiyo iko na iron na iko na folic. Kwa iron inasaidia ule mama mwili wake utakuwa na damu ya kutosha wakati ako na ujauzito na wakati anapojifungua. Nayo ile folic, wengi hawajui umuhimu wa folic. Utapata folic inasaidia ule mtoto aliye ndani kwa tumbo ya mama aweze kudevelop ama kuform vizuri. Unapata kama ni mgongo, spinal cord imefunga. Kunapata kuna zile shida kama spina bifida, unapata haikufunga. Wengine labda wako na shida ya lip, cleft lip ama cleft palate, labda hawakuweza kupata zile dawa. So ningehimiza wale wenye wako mahali ambapo hawawezi lima, hawawezi pata hizo chakula vile mwenzangu anasema, please it's advisable wakuje hospitali ndio waweze kupatiwa zile supplements. Yes.
Na pia labda tukirejea kwenye lishe bora, kuna vyakula gani muhimu kwa mama mjamzito?
Mwenzangu ameongelelea kuhusu hiyo iron, hiyo folic, hiyo zinc na iodine na hayo yote. Lakini hayo yote tunapata kwa chakula hizi zetu za kawaida. Tuseme hatujaweza kupata nyama ama kuku ama fish kwa sababu ni very expensive. Unaweza pata hizo vitamini kwa plant proteins, hizo maragwe, minji, tunazijua kama njahe, hayo yote unaweza pata hapo. Mayai tena at least iko readily available. Watu wanafuga kuku, tumeona watu wanapatiwa kuku bure. Unaona? Ehe, so hayo pia yatakusaidia. Maziwa, tumeona watu wanapatiwa mbuzi, maziwa ya mbuzi, ya ngamia kule nyumbani kabisa, kama hajapata anaweza kakunywa hayo. Sasa hayo yatakusaidia sana, at least utaweza kupata hizo nutrients zenye zitamsaidia. So yale ambayo tuliongelelea kuhusu nutrient dense, ukiweza kupata hayo, pia maji pia kwa wingi, usikuwe na mashida mingi, yatakusaidia. Na matunda kwa wingi ikipatikana, mboga iko kila mahali. Make sure that it is iko well balanced na utakuwa sawa kila siku. Yes.
Na tuje, kuna vyakula ambavyo mama mjamzito hafai kula. Unajua mara nyingi twasikia mtu hafai kula chakula chenye
Gavana Wavinya alitangaza uzinduzi wa awamu ya tatu ya mashindano ya Gavana Wavinya Cup, akibainisha kuwa
mambo mengi kama pilipili, chili na pia kama yaitwaje, mambo mengine venye vinaongezwa kwa chakula. Wasema sio nzuri kwa watoto. Ni chakula gani hasa labda anafaa kula ama hafai, hapaswi kula?
Sasa kwa mama ambaye ni mjamzito, kuna zile chakula hafai kukula. Labda utapata kuna communities wale wanaamini maziwa kama imetoka kwa ng'ombe anafaa kukunywa ikiwa hivyo, haifai kuchemshwa. Mama mjamzito anafaa akunywe maziwa ambayo imechemshwa.
Kwa nini?
Sababu akikunywa ile maziwa kama haijachemshwa ama pia akule nyama ambayo haijapikwa vizuri, anaweza pata maradhi ya brucellosis. Na pia utapata akikula chakula ambayo iko undercooked, kuna zile bakteria zinazokuwa kwa ile chakula. Utapata wengine wanashikwa na typhoid, wengine wanashikwa tu na magonjwa ya tumbo. Huyo mama ataenda hospitalini, atakuwa kwa uchungu, atakuwa kwa hali mbaya, na wengine inakuwa hata mbaya zaidi, unapata ile mimba inaweza toka. Pia hafai kukula chakula ambayo iko na mercury, kama zile tunasema tuna, ile samaki zile kubwa ama zile samaki zimekaa muda mrefu ndio zikomae. Kuna tuna fish, kuna shark, wengine unapata wanapenda hizo nyama. Hizo mama mjamzito hafai.
Sababu utapata pia ile mercury ita affect development ya ule mtoto. Na pia ni vizuri mama avoid kukula kama umeenda kwa soko. Tafadhali ninasihi wamama wetu wasikule chakula ambayo haijaoshwa, wasikule matunda ambayo pia haijaoshwa. Kama ni maji pia, sasa unapata huku ni Nairobi, maji kuchemsha wengine hata hawana hiyo maji, ni ile ya borehole ama zile visima. Kwa hivyo utapata ile maji iko contaminated. Akisha kunywa ile maji anakuwa na shida pia kwa mwili na itamwathiri yeye na ule mtoto aliyebeba, sababu mama wakati ni mjamzito anakuwa na immunity iliyo chini zaidi. Kwa hivyo ningesema kuna zile chakula ambazo mama hafai kukula akiwa mjamzito.
Na pia
Na kuongezea, sana sana tuko na highly processed foods, ama chakula ambaye iko na sukari mingi. Wakati mama ni mjamzito utapata anataka kukula chakula ambayo iko na sukari mingi. Tunasema atataka maybe Coke ile peke yake baridi ama Fanta baridi. Hizo vinywaji ambazo ziko na sukari mingi, pombe, chakula ambayo iko na chumvi mingi, chakula ambayo iko na mafuta mingi, haya yote yatakuzuru. Utajipata either umepata mtoto ambaye ni mkubwa sana, anaweza kakuwa na shida ya sukari ama shida ya pressure baadaye, ama wewe kama mama utajipata uko na hayo mashida ya sukari ama shida ya pressure baadaye na mashida mengi mingi. So kukula chakula yenye itakusaidia ni muhimu. Yes.
Na pia kuna wengine wasema mama mjamzito anakula kwa minajili ya watu wawili. Sasa hiyo ni kweli ama sio kweli kwanza?
Eat for two, inakuwa na sahani mbili. Sasa kwa hayo, kusema ukweli hiyo sio kweli. Kwa sababu sana sana sisi akina mama tukisema tuko na mimba, unataka kukula sahani mbili, yako na ya mtoto.
Ya mtoto.
Ehe.
Kwa nyima wengine.
Haya, sasa hii msimu wa ujauzito kuna trimester tatu. Trimester ya kwanza hata hauhitaji kukula chakula mingi. Sana sana unapata uko na challenges zako, maybe hauna appetite ama unatapika ama hayo yote. Sasa hapo unajipata unakula tu ile kiwango yenye inafaa. Semester ya pili ikielekea ya tatu, sana sana ya tatu ndio unaona mtoto anakuwa haraka. Sasa hapo tunakula zile chakula ambazo ziko nutrient dense. Nilipoanza nutrient dense variety of foods ambazo zitakusaidia kukupatia zile vitamini mzuri, zile minerals mzuri, zile energy, mtoto wako anakuwa vizuri, ndio wewe na mtoto wako mnaendelea vizuri. So utajipata unakula 3 meals, 2 snacks and 1 small extra meal, ile tu ambaye ni nutrients. Yes.
Na tuje baada ya mtu kujifungua, labda ni vyakula gani anavipendekezwa anafaa kula kama mama ambaye ananyonyesha? Baada ya kujifungua pia.
Sasa kwa mama ambaye amejifungua, kitu ya kwanza anafaa akule chakula ambayo itampa nguvu, sababu ananyonyesha ule mtoto. Wakati mama anaponyonyesha, unapata mwili yake inadhoofika kwa haraka. Haya, kitu ya pili, huu mama anafaa akunywe a lot of fluids, zile ambazo zitaweza kurehydrate mwili wake, ndio pia mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha. Huyu mama pia, sababu wakati alipojifungua alivunja damu, hiyo inakuwa kawaida. Lazima mama mtoto akishatoka unapata kuna ile damu mingi inatoka kuliko wakati tuko kwa periods kama wanawake. Kwa hivyo ni lazima pia akule ile chakula itasaidia mwili wake kurudi back to normal, na ile itasaidia kiwango ya damu kwa mwili isiende chini, at least iweze kupanda juu. Naam. Na pia matunda iko sawa sababu inasaidia kuboost immunity ya ule mama. Naam.
Wajua hapo pa kujifungua, tukiangalia mila na tamaduni ya jamii tofauti tofauti. Kuna jamii zingine tukiangalia baada ya mama kujifungua wanaona hawafai kukunywa maji, wasema kwa sababu ya kidonda sijui haitapona haraka, na pia kuna chakula hafai kula, chakula labda vigumu vigumu. Labda tukiangalia mila na tamaduni, na labda ushauri wenu ni gani? Sasa kunywa maji na pia vyakula ambapo wasema itaadhiri kidonda ya yule mama.
Okay. Kwa kula chakula baada ya kujifungua, ukumbuke mwenzangu amesema umepoteza damu. Tunapaswa kurudisha hiyo damu. Ama hiyo wakati wa ujauzito tulikuwa napaswa kustore enough blood, ndio hata ukipoteza usikuwe na magonjwa kama anemia. So tuna sana sana tunawaelezea tuweze kukula chakula kama proteini kwa sababu inatusaidia kuongeza damu. Ehe, tukule matunda itusaidie kutuboost immunity, afya yako inakuwa salama, na mboga kwa wingi. Hiyo kidonda inahitaji healing na proteini zinasaidia kwa repairing of worn out tissues. Sasa hiyo itasaidia kwa healing, turudishe damu na pia hizo warm fluids na mboga kwa wingi. Unapata utakuwa na shida ya kwenda choo usipokula hiyo mboga, usipokunywa hiyo maji. Ehe, na hayo ndo yanakusaidia uweze kwenda choo vizuri. So choo ni muhimu, a well balanced diet inakusaidia sana.
Na pia turejee lishe ambayo huathiri viwango na ubora wa maziwa ya mama. Wajua mara nyingi wasema ili mtu aweze kupata maziwa, mara nyingi wasema kuna wale wanaagiza unye uji, maziwa, maji, na kuna wengine wasema sijui kuna yale ambapo wafanya ambao wafanya maziwa athirike ama kupotea pia.
Kitu ile ningependa kusema, ukipata mwanamke amejifungua, ule mama kama ako na mawazo sana, maziwa haitaweza kutoka. Sababu it's a hormone ile inafanya ile maziwa iweze kushuka. Kwa hivyo unapata mama anaponyonyesha, akishika tu mtoto wake upate mama ananyonyesha na ana smile, utapata maziwa kwake kukuja ni rahisi sana kuliko ule mwenye ako na mawazo mengi, utapata maziwa imekatika. Na ni vizuri pia waweze kukunywa a lot of fluids, ndio mwili pia ikuwe na rehydration, utapata maziwa inakuwa pia kwa wingi. Na pia aweze kukula kama ni mamboga, kama ni chakula hii ingine. Pia uji, wengine wanasema tunajua uji it's a fluid, na kwa wengine pia it's a food. Ni muhimu mtu anakunywa kama ni uji, kama ni supu, na pia kama ni chai unaweza kunywa ya chocolate ama uweke zile tunaziita hizi kina tangawizi na jinja, hizo viungo zile unapata zina kusaidia wewe mwenyewe ama hazikupatii shida. Naam.
Tuko sekunde chache na nina swali tatu hivi tukijibu kwa haraka haraka, sio? Tuna hapa, una ushauri gani kwa familia na jamii kumsaidia mama aweze kupata lishe bora?
Jambo la kwanza ni tusaidie wakule vizuri. Wanapokula vizuri, wanapokula vizuri watapona na watakuwa sawa. Yes.
Na labda nyingine ni kwamba kwa wale wakina mama wasioweza kumudu vyakula vya gharama, kuna njia gani rahisi? Labda tumeangazia hapo awali ambapo wale hawana uwezo wa kupata lishe bora, chakula ambacho kinahitajika, matunda, na labda ushauri wako.
Ningependa kuambia hivi, kama unaona hauwezi, tunajua nyama kwa wakati huu iko na bei, iko juu. Isipokuwa nyama unaweza tumia vitu kama cereals. Unaweza nunua vitu kama njahe, unaweza nunua vitu kama kamande, ndengu, hizo zile tu za kawaida. Na kama kuna mahali mtu, kama ni nyumbani mnalisha, kama ni kuku unaweza pata yale mayai. Kama ni ng'ombe pia unaweza pata ile maziwa. Si lazima uende ati ukatafute ile vitu unasikia ziko kwa supermarket, zile ziko kwa bei juu sana. Hapana, tutumie tu zile vitu zenye ziko karibu na sisi, making sure that umepata kile kitu unahitaji kwa mwili yako. No.
Na labda tukimalizia tu ushauri wako kwa mama mjamzito na pia aliyejifungua.
Tukiangalia, tukumbuke tunapokuwa mjamzito, tunaangalia chakula sana sana, juu mimi niko kwa lishe bora. Chakula ambalo tunakula linatusaidia kwa huyo mtoto na pia wewe, ndio uweze kuzaa mtoto vizuri Ndio uweze kupona haraka, ndio uweze kuishi vizuri na mtoto wako, na mtoto wako atakuwa vizuri. So lishe bora kwako litakusaidia wewe na mtoto wako. Yes.
Maneno ya mwisho?
Kwangu ningesema ni vizuri mama akiwa mjamzito, tafadhali tukubali twende hospitalini. Kama mtu ako na shida yoyote, tusikae nyumbani. Watu watembee hospitalini, watapata usaidizi ule unafaa. Na lishe bora ni muhimu kwa mama mjamzito. Naam.
Shukran kwa mafunzo mazuri na pia kwa muda wenu.
Asante.
Shukran kwa na mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, bila shaka tunaambiwa yaliyo na mwanzo halikosi mwisho. Ni tamati ya makala Afya Yetu Jukumu Letu, na bila shaka tumeweza kuelezewa zaidi kuhusu lishe bora hasa kwa wamama wajawazito na pia waliojifungua, na bila shaka tumesikia ni yapi wafaa kula, yapi wafaa kutokula, na pia ni vipi wafaa kujikinga wewe na mtoto wako. Na kufikia hapa, kumbuka twarejea tena na habari za mtazamo Katoliki. Kwako sende mbali. Na tukizidi kuendelea na taarifa ya mtazamo Katoliki ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amezindua rasmi mashindano ya tatu ya Gavana Wavinya Cup, akiahidi kuwa mwaka huu mchezo hiyo itakuwa mikubwa zaidi na bora zaidi. Gavana amehimiza timu za wanaume na wanawake kushiriki na nidhamu, kukuza vipaji na kuimarisha mshikamano kupitia mchezo. Aidha, amempongeza bingwa wa Kenya Beatrice Chebet kwa ushindi wake kwenye mbio za mita 50,000, 5,000 na 10,000 kwenye Olympic, akiwataka wanawake wengi kuiga mfano wake.
Gavana Wavinya alitangaza uzinduzi wa awamu ya tatu ya mashindano ya Gavana Wavinya Cup, akibainisha kuwa mashindano ya mwaka huu ni makubwa na bora zaidi.
You know, we have started the Governor Wavinya Cup, third edition, which you are saying is bigger and better. Let all the teams get involved. Every weekend we'll just be busy in Machakos County. Look at the timetable, who is playing when, so that you can be mwende huko mkashabikie.
Zaidi ya hayo, Gavana Wavinya alimpongeza mwanariadha wa Kenya Beatrice Chebet kwa mafanikio yake makubwa kwenye michezo ya Olimpiki ambapo alishinda mbio za mita 5,000 na mita 10,000. Aliwahimiza wanawake kujitosa kwenye michezo na kuiga bidii na mafanikio ya Chebet. Nikiripotia runinga ya Capuchin, mtizamo Katoliki, mimi ni John Beja.
Na tukiachana na taarifa mchezo, ni kadri athari za mabadiliko ya tabia nchi zinavyoendelea kuangamiza jamii za asili kote ulimwenguni na kuathiri watu, amani na sayari, tupo katika wakati muhimu wa kihistoria. Mwezi huu wa Septemba, viongozi wa ulimwengu wanakutana katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York wiki 6 kabla ya mkutano wa COP 30 utakaofanyika nchini Brazil. Mwanahabari wetu Alan Andiva anatufahamisha kwa kina kuhusu taarifa hiyo.
Zenye nguvu zinabadilika kuelekea mifumo ya kiimla na kufuta maendeleo yaliyopatikana kwa miongo kadhaa.
Ahadi za tabia ya nchi zinaahirishwa au kuondolewa. Mashirika ya kimataifa na kampuni ya mafuta ya kisukusuku yanaendelea kusababisha machafuko. Jamii zilizo mstari wa mbele ndizo zinakumbwa na madhara makubwa zaidi, ilhali zinasukumwa nje ya maamuzi yanayoathiri maisha yao moja kwa moja. Wadau wa imani, taasisi za serikali na vuguvugu pamoja na mashirika ya kiraia walikusanyika jijini Nairobi kushiriki katika kampeni ya kibwagizo Draw the Line for the People, Peace and Planet. Walifanya maandamano ya amani kuhusu tabia ya nchi mnamo siku ya Jumamosi tarehe 20 Septemba mwaka huu wa 2025. Maandamano hayo yalianzia makao ya huduma za wanyamapori Kenya hadi Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki, yani CUEA.
We cannot continue with business as usual, and we need to continue pushing our decision makers to draw the line on various issues, whether that is economics, whether that is climate, biodiversity, and also inclusion of many others. We cannot continue to let organizations and corporations benefit at the expense of leaving communities behind. We cannot continue to watch as we lose our precious ecosystems, our precious sources of water, and our own air and our own environment continue to be polluted.
The fossil fuel industry has contributed so much in damaging our land, our world, and causing hunger and droughts and floods. Therefore, we are here to raise a voice with young people, with people from different faiths and the groups or actors, saying that we can no longer stand and listen to empty promises. So time is now to act and to embrace renewable energy.
Walisema ya kuwa mwaka wa 2025 unapaswa kuwa kipindi cha mabadiliko makubwa katika mapambano ya kubadilisha mfumo kwa mpito wa haki na usawa. Waliwataka wote kutumia fursa hii.
So hi, my name is David Mwangi and I'm from St. Michael Secondary School. So the message of today was peace with creation. And so what I got from there, it's good to stay good with the environment that you are in and stop using the coal and all those emissions, fossil emissions, of course. So because they, yani zinafanya environment inakuwa dirtified very much.
My name is Remiel Neferio from Bishop Mazzoldi Senior School. I am here today to join hands with you to help us talk about the renewable resources. Let us all destroy the non-renewable resources like coal, also drilling of petroleum, which destroys our food, our environment, and also pollutes the air. Let us join hands to support the renewable resources like solar, which helps us, which is also natural.
We are saying it's time to draw the line against corruption and against the inequalities that we are facing in Africa. Together as civil society and as organizations, we have come together to take a stand for our planet. We've come in peace, we've come in harmony, but most importantly, we become with our faith and our faith and our belief in Adonai, God Almighty.
Today, we're marching for solutions, moving from promise to practice. Renewable energy, that's our solution.
My call to these young people is to continue committing themselves to draw the line so that those practices, lifestyles that are compromising the integrity of creation may be put to an end. These days we talk about disruptors of the harmony that is there in creation. And these disruptors are like, for example, the pollution that we are getting of air, water, land, and our soil, and also the biodiversity loss. All these are what you can call the disruptors.
Nikiripotia runinga Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Alan Andiva.
Naam, taarifa yake Alan Andiva yatufikisha kikomo cha Mtazamo Katoliki saa 1 jioni kutoka hapa Runinga Capuchin. Kwa niaba yake Geoffrey Omare, jina langu ni Arbe Bonaya na mtafsiri wa lugha ishara ni Jane Mbaya. Uwe na usiku mwema na kumbuka tuungane tena kwenye Mtazamo Katoliki kesho pamoja na makala ama kipindi cha Liturujia Katoliki pamoja nami Padri Boniface Mukwe.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.